Wa mambo ya barabara washirikiane na gavana. Tumeweka shilingi bilioni 2 kutengeneza barabara zile ndogo ndogo za matope hapa Nairobi. Nairobi ni city, haipaswi kuwa na barabara ya matope. Tumekubaliana jameni? Na huyu gavana anajua vile tumekubaliana, na wamefanya mkutano tayari na waziri Davis ndio waendeshe hiyo maneno. Ya mwisho, mimi nimekuja hapa Kibra vile vile kwa sababu muko na soko hapa inaitwa Toi. Hii Toi Market inaungua kila siku, si ni kweli jameni? Na haijawekwa pesa ya maana ya kujenga. Sasa sikizeni watu wa Kibra, nataka munisikize kwa makini. Mimi nimetoa pesa ya serikali shilingi milioni 500 ya kupatia nyinyi mjenge soko ya Toi Market. Waziri Alice Wahome atakuja hapa na mpango hiyo, na nyinyi wenyewe kama watu wa Kibra mtaamua vile hiyo soko itajengwa. Nyinyi wenyewe mtaamua vile hiyo soko itajengwa. Muko tayari ama mko tayari? Nitamwambia gavana akuje ashirikiane na nyinyi mpange hiyo kazi, ndio muweze kufanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna mambo ile ingine. Vile vile mimi najua muko na uwanja hapa ya Woodley. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo uwanja ni wa muhimu sana kwa vijana wa hapa. Gavana ameweka pesa, mimi nitamsaidia huyu gavana kuikamilisha, ndio hiyo kiwanja imalizike haraka haraka. Nasikia vijana wa hapa wanasema tumechelewesha na hamuna mahali ya kuchezea, si ndio? Sasa tutaharakisha, na mimi nitaunga mkono gavana tuharakishe, ndio hiyo kiwanja ikuwe sawa sawa. Kama pesa itahitajika ingine, mimi nitatoa pesa ingine ndio tukamilishe hiyo kiwanja, tumalizane nayo, muwe na mahali ya kuendesha mambo. Si nyinyi mnajua mimi najenga stadium kubwa hapa Jamhuri? Si mnajua tuko na stadium kubwa hapa mimi najenga? Kwa miaka 40 hakuna stadium imejengwa Nairobi hii. 40 years ndio ilijengwa ile ya Nyayo Stadium kule Kasarani. Sasa nimeleta hapa kwenu karibu hapa Jamhuri. Sasa international matches ile ya AFCON ya 2027 mtakuwa ni mnapiga mguu mnaenda kuangalia hapa na kurudi nyumbani. Kibra hoye! Kibra hoye! Mimi nawauliza ndugu yangu watu wa Kibra, mimi nimeambiwa na tunajua sisi wote hapa Kibra ndio bedroom ya baba. Ni kweli ama si kweli? Sasa niko hapa kwa bedroom. Mimi na Mheshimiwa Raila Odinga tumekubaliana, tumesema ya kwamba hakuna jamii ambayo imeweka application kuwa wageni hapa Kenya. Hakuna jamii ambayo ni wakimbizi katika taifa letu. Hakuna jamii ambayo ni wageni katika taifa letu la Kenya. Jamii zote zilizoko Kenya ziko Kenya kwa mapenzi ya Mungu. Na sisi, hasa mimi kama kiongozi wa taifa hii, nimesema nitafanya kazi na viongozi wote wazalendo, wananchi wote wazalendo, tuwaunganishe, tuweke umoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi. Kenya iungane ndio tuweze kushughulika na transformation ya Kenya. Na mimi nataka kumshukuru Raila Odinga as the foremost patriotic leader who has accepted for us to unite this country so that we can concentrate on the transformation of our nation, transform our agriculture so that we can grow enough food and eliminate the shame of hunger, transform our economy so that we can create more jobs and eliminate unemployment in our nation, and change our economy so that we can eliminate poverty, create wealth, and create prosperity that leaves no Kenyan behind. Watu wa Kibra, jameni, mimi nawauliza, mnakubali tuungane ama mnasema tuendelee kutengana? Mnasema tushirikiane, tuungane, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tuungane kama wananchi moja wa taifa moja, Mungu mmoja. Hebu nione jameni, kama mnasema tuungane, tuungane, watu wa Kibra.
Lakini sasa mimi niko na maswali kwenu, watu wa Kibra, mimi niko na maswali kwenu, si ndio? Sasa nyinyi, mimi nilikuwa na majina tatu, si ndio? William Mobali Nanga Kaladilalai Kasongo yeye Ayo Baladigala Mobali Nanga Kasongo. Sasa mimi nauliza nyinyi, baada ya hii Kasongo bado iko jina ingine? Asalala. Ai, hii majina imezidi. Ati Chapo? Basi hata hiyo Chapo ni sawa. Tuendelee na Chapo pia. Asalala. Haya. So watu wa Kibra, mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu jameni. Sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, na mimi nawaeleza ya kwamba mimi nawapenda sana and I am going to work hard for every Kenyan to make sure that every child in Kenya wanasonga mbele. Hata katika bima yetu ya afya, nimesema ile bima yetu ya afya ile ya zamani ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye kazi na watu wenye uwezo. Nimesema hakuna haja ya kuwa na bima ya afya yenye iko na ubaguzi. Ndio nikasema tunaweka bima ya SHA ambayo itahakikisha kila mwananchi awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila mmoja wetu atasajiliwa. Na mimi nawauliza msajili hata watoto wenu, ndio tushughulikie mambo yao ya afya, tuondoe ubaguzi, wananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Kibra tuko pamoja namna hiyo, mimi nawapenda sana. Wacha nimuite ndugu yangu sasa, gavana wetu wa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja awasalimie.
Kibra Kibra Motse ya Kibra, motse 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 motse. Watu wa Kibra, tumetembea safari refu na nyinyi. Mimi nawapenda na wadhamini Kibra, nina walombo tov, si mnajua hivyo? Vile rais anatuongezea madarasa, mimi nimeongezea watoto wetu chakula kwa shule. Kwa shule zetu watoto wanakula kila siku kwa shilingi ngapi? 5. Kwa shilingi ngapi? Na hiyo chapo wanasema leo wamekula hiyo chapo, wameenjoy. Mambo ambayo inatusumbua rais hapa, kuna mambo matatu manne. Ya kwanza, kwa muda mrefu tumekuwa na shida ya moto. Nimeleta magari yangu ya moto inakaanga hapa kwa sub county, lakini kuna shamba hapa ambayo ilitumiwa na KURA wakati wa kujenga hii barabara. Ukinipatia hiyo shamba nitajenga fire station hapo, ili wakati kuna moto gari zitoke mbali. Kama hiyo itakuwa ngumu, unichongee kidogo hapa kwa DC, nijengee hapa tu, ili isikuwe mbali na wananchi. Ya pili, tumeshukuru kazi ya ukuta ya Kibra, ya Toi tulikuwa tunafanya design, tumeshafanya na wafanyikazi wa hapo, wafanyibiashara. Sasa umetupatia milioni 500 ya hiyo soko ya Toi. Tumpigie rais wetu makofi. Jambo la tatu, kiwanja ya Woodley Joseph Kang'ethe, tumekuwa tunaendelea, turf imeshafika, uwanja imekuwa prepared, drainage imewekwa. Mimi nitaweka turf, unisaidie na mambo ya terraces na parking na changing rooms, ili wakuwe pia na stadium vile tulimaliza ile ya Dandora, vile tunafanya Kimbuini Kangemi, vile tunafanya City Stadium, pia Woodley ikuwe na stadium ya kimataifa, stadium ya hali ya juu. Haitaitwa El Chapo Stadium, ni stadium. Soko ya Toi tulikubaliana hiyo soko itaitwa Raila Odinga Market. Hiyo ilipitishwa kwa County Assembly ya Nairobi, tayari walishapitisha iitwe Raila Odinga. Jambo ya Wanubi, jamii ya Wanubi na shamba ya Makina, Your Excellency, serikali ilifanya jambo la maana kutoa title deed ya 286 acres.
Lakini jambo ambayo imekuwa inawasumbua kwa miaka mingi ni mambo ya rates, na rates ambayo ilikuwa imekaa 86 million inaenda hadi 90 million shillings. Your Excellency, cabinet ya Nairobi iko na nguvu kuwasamehea hiyo milioni yote 86. Tutawaletea certificate of remission of rates ya shamba ya Wanubi ya Makina ili wajue wako na shamba yao, na ili tufanye vizuri. Tumesha gazette special planning area ya hapo. Ya mwisho kabisa, Your Excellency, Kibra oye! Si tuliona rais wetu William Ruto alisimama na baba Raila Amolo Odinga kwa hali na kwa mali. Raila Odinga akaenda nchi zote za Afrika akitafuta kiti ya AU. Biblia inasema binadamu hupanga, lakini Mungu anaamua. Na Mwenyezi Mungu akaamua ya kwamba Kenya inahitaji baba kuliko Afrika. Juzi tumeona Raila Amolo Odinga, Right Honorable Prime Minister, na William Samoei Ruto wakisema watafanya kazi pamoja. Waendelee ama wasiendelee? Waendelee ama wasiendelee? Sisi tuko nyuma yenu kuunganisha Kenya. Nairobi hatujui mambo ya ukabila. Shida ya Mkikuyu ni sawa na shida ya Mjaluo, ni sawa na shida ya Mkisii, ya Msomali, ya Mnubi. We will remain united behind you and Baba Raila Amolo Odinga. Asante sana na Mungu awabariki Kibra.
Niko hapo na TJ Kajwang' kutoka kule Ruaraka.
Ha? Kibra mko noma! Kibra hoye! Vijana ra! Vijana tibi! Mimi ninasema jambo moja tu, jambo moja tu. Sasa tuko kwa broad based government. Sema broad based government. Broad based government. Haya, sasa kazi yangu ni kuwiden pana hapa na kuenda huku nina deepen, alafu huko nina tighten. Hiyo ndiyo kazi yangu kwa broad based government. Kibra oye! Kibra oye! Tufanye kazi na Onjelo Jagot. Tufanye kazi na Onjelo Jagot. Tufanye kazi na Onjelo Jagot. Onjelo Jagot aende. Onjelo Jagot aende Ikulu. Asante sana. Thank you very much.
Asante Kibra oye! Kibra oye! Wangapi wa ODM hapa? ODM, ODM. Nikisema ODM tuko tayari. ODM, ODM. Sisi tunashukuru Rais kwa kutembea Nairobi na tunakukaribisha. Sisi kama wanachama ODM tuko nyuma yako na tutatembea na wewe hadi tuende mahali tunafika, ukitembea na Raila Amolo Odinga. Sisi ni wafuasi wa Odinga, sisi ni wafuasi wako. Jambo moja Rais, nakuomba kwa hii kazi ya vijana, hiyo kazi ya vijana, mimi nakuomba, nilikuomba juzi, ongezea vijana mshahara, mshahara kwa hiyo kazi, kwa sababu vijana wa sasa ukimlipa 500 inaweza 500 inaweza alipe ngapi? Tama 2,000, zao ni 2,000. Rais aongeze mshahara wa vijana wangapi wanasema hivyo? Na sisi tunasema Nairobi ni Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Wangapi wanasema hivyo? Asanti. Sisi tumesema ya mwisho, President, sisi kama watu wa ODM hatuendi maandamano tena, wala wataka kwenda maandamano waende, wala wataka kuandamana waende. Sisi wana ODM tuko nyuma ya President William Samoei Ruto. Asante.
Hiyo barabara yote aweke street lighting, ndio watu wa hapa wawe na amani, wapate usalama na wafanye biashara. Opiyo Wandayi, tafadhali sema moja.
Wananchi wa Kibra oye! Kibra oye! Vile Mheshimiwa Rais
Amesema siku ya Jumatatu wiki kesho tutatangaza karatasi ya kuweka street lights katika hii Kibra Drive yote mpaka Bombolulu Road, ili wamama, vijana na wazee wafanye biashara 24/7. La pili, Mheshimiwa Rais, nafahamu ya kwamba hapa Kibra kuna shida ya stima wakati wa jioni, si namna hiyo? Shida ya stima wakati wa jioni, na hiyo ndio sababu mimi niko hapa siku ya leo. Hiyo ndio sababu mimi niko hapa. Hiyo shida ya stima tutaitatua kuanzia kesho iishe kabisa. Asanteni sana Mheshimiwa Rais. La mwisho, Mheshimiwa Rais, ile timu inachemuka. Hii timu yako hii ni timu ile hakuna mtu ataweza kuizuia hii timu. Mheshimiwa Rais, sasa nikwambie, asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Haya, yuko ni mrembo hapa anaitwa Kenya Nyano, nimsalimie aseme jambo.
Watu wa Kibra hai! Rais leo amekuja kuleta maendeleo hapa Kibra, na rais amekataa mgawanyiko wowote hapa nchini na hapa Nairobi. Sababu yako rais, tumeshikana ili tuwe nyuma yako, tuepate maendeleo kama nchi yote unavyoleta maendeleo. Mko nyuma ya rais, mko nyuma ya rais na baba Raila Amolo Odinga. Asanteni sana na tunawapenda.
Asante. Yuko na wa Tanzania.
DC Grounds, DC Grounds. Ya kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupiga ziara hapa Nairobi. Na Mheshimiwa Rais, nimesikiza watu wako wakiongea, na vile nimesikia watu wa Nairobi wakisema, wamesema ya kwamba utembee Nairobi bila pressure. Hii game ni full 90. Usiwe na pressure, hii mchezo tunaisukuma full 90. Asante sana Mheshimiwa Rais, na uzidi kurudi hapa Nairobi.
Niko na mbunge wa Lang'ata anaitwa Jawahirombe.
Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto. Rais, tunakushukuru sana kufika hapa bedroom. Shida zetu za Lang'ata na za Kibra zinafanana. Watu wanataka maji, watu wanataka barabara, watu wanataka nyumba, na zote umekuja leo na umetatua. Na vijana watu wengi wanataka kazi. Simama nao katika shughuli ya Climate Works. Mungu akusaidie na watu wetu wasimamie. Asante sana.
Niko na mbunge Karauri wa kutoka kule Kasarani, mpigeni makofi. Niko na mbunge wetu wa Kondeni, mpigeni makofi. Kuna mbunge wa kutoka kule Dagoretti North, Mama Piti Elachi, mpigeni makofi. Niko na MCA wetu wa hapa na niko na Swale pale kutoka Embakasi na timu Wanyonyi yuko area. Tim Wanyonyi yuko area ambaye ni mbunge wetu wa Westlands, na sisi wote ni jeshi moja na tunawapenda na tutawafanyia kazi na tutashirikiana pamoja. Nairobi hoye! Tunawapenda sana, asanteni. Mungu awabariki. Thank you very much and may God bless you.